Mama, habari yako?
How are you, Mama?
Salama baba.
Habari ya wapi? Moshi?
Where are you from?
Dar es Salaam. Da.
Ndio umezaliwa?
Is that where you're born?
Nimezaliwa Moshi lakini naishi Dar.
Sema Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Hebu niacheni niwe mimi.
Let me be myself.
Mami,
Mama,
Baba.
hebu naomba kidogo unipe nafasi kwenye hii kichwa yako.
give me a
Sawa.
Haupo daa hata tone.
chance in your head. You're not in Dar, not even a small drop.
Haupo daa
Katatuni.
You're not in Dar es Salaam.
hata tone. Moshi ndio kuna kunyonya.
Moshi is sucking you out.
Sema mama,
Ndio
Do you hear me?
wewe sio mwili, wewe ni ndani.
You are not this flesh. You are within.
Una mzigo mzito sana unabeba kuhusu familia yako, watoto.
There's a heavy burden that you
ni kweli baba.
Mzigo mzito sana.
carry concerning your family.
Na umelia muda mrefu
You've cried for a long time.
sana, ameomba mno. Na sio kwamba Mungu hasikii, lakini Mungu ana kanuni ya utendaji.
She has prayed a lot. And it's not like that God is not here, but God has his principles.
Ili ajidhihirishe kwako lazima umpate wakili.
So that he manifests to you, you must get an advocate.
Amelia sana huyu mama, ameomba mno.
She has cried and she has prayed a lot.
Kweli baba.
Kwa sababu hakutazamia kizazi chake kitakuja kuwa vile.
She didn't expect her generation to be like this.
Ni kweli.
Umetumia nguvu kubwa sana kutengeneza kesho ya familia yako.
You've used a lot of strength trying to create the future of your family, but things have transformed.
Lakini mambo yamebadilika. Mimi kazi yangu kubwa sana mbele za Mungu ni kukujulisha ukweli.
My greatest job is to tell you the truth, to tell you the truth.
Ni kukujulisha umewekewa uadui kati yako na watoto wako.
There's enmity between you and your children,
Na wewe ndio una mema yao.
and you are the one who has their goodness.
Nauma.
It's painful.
Vile umeenda leba alafu huyo mtoto kuna namna amefanywa.
Based on how the child has been done.
Hivi unategemea nini kitatokea?
What do you expect to happen?
Yaani iko hivi, umeenda leba, umezaa watoto, sawa eh?
You gave birth to children,
Alafu wewe huyo huyo ulienda leba, unawekewa, unapandiwa roho ya uadui kati yako na hao watoto.
and you, the one who has gone to labor, there's a spirit of enmity between you and your children.
Na ni wepesi sana au ni rahisi sana mama kulia na kumlaani mtoto bila kujua yeye ndiye amepandiwa kitu ambacho ni uadui kati yake na huyo mtoto.
It is very easy for a mother to cry and cursing the child without knowing that she's the one who has been planted that thing that brings enmity between her and the child.
Ukiona adui anapanda ukiona shetani anapanda uadui kati ya mzazi na mtoto, ujue anatengeneza mazingira ya laana.
When you see the enemy planting enmity between a parent and a child, just know they've created an environment of curse.
Anasema katika ile siku nitawaletea roho ya Elia ili kurudisha mioyo ya watoto irudi kwa baba zao
They say, in those days, I'll bring you the spirit of
Oh yes, my Father.
na mioyo ya wababa irudi kwa watoto, nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Elijah so that you can restore the hearts of the fathers
Amen.
Leta mchezoni.
to their children so that I cannot curse the world.
Roho ya uadui inaweza kukupeleka sehemu ambapo Mungu mwenyewe anakufukuza kama mwizi.
Spirit of enmity can take you to a place where God himself kicks you out.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus help.
Katika maisha chunga sana kitu kinachoitwa uadui. Chunga kwa gharama yoyote.
Be careful, something.
Oh yes.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for
Glory to Jesus.
Mami.
Jesus. Mama, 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 mama.
Mami, mami. Mami, mami. Unateketezwa kwenye udongo fulani. But don't worry.
There's something that is devouring you in a certain
God is good.
Amen.
soil, but do not worry.
Mungu ni mwaminifu. Simama mama.
God is faithful.
Oh yes.
Stand, mama.
Simama, hallelujah.
Stand. Hallelujah.
Amen. Shangilie Yesu.
Unatokea wapi?
Thank you, Jesus.
Natokea Moshi.
Moshi. Unamjua huyu?
Do you know her?
Na shangazi yangu.
Thank you, Jesus.
Niko Moshi tayari.
I'm in Moshi.
Oh yes, my Father, such man of God. Ongeza makofi kwa Yesu.
Simama tu. Usikae mama yangu, sijamaliza eti na nyinyi.
Stand.
Yesu anawapenda hawa watu jamani.
Jesus loved these people.
Oh yes, my Father.
Yesu anafanyaje?
Yes.
Jesus loves them.
Anawapenda.
Anawapenda. Tatizo ni roho ya uadui.
The problem is the spirit of enmity.
Yes.
Hakuna kitu kingine.
Nothing else.
Roho ya uadui.
Yes.
The spirit of enmity.
Yaani kila ulichokitafuta kwa gharama kipigane na wewe.
Everything that you looked for in price, and it does not build you up, does not encourage you, does not support you.
Kisikusapoti, kisikutie moyo, kisikujenge. Unajua shetani anaweza kukutengenezea uadui na hiyo kichwa yako.
You know, the devil
Yaani hiyo kichwa tu, kichwa cha kwako, lakini ikatengenezwa uadui na kichwa.
can create enmity with your head, your own head, but there will be enmity with your head.
Ukaona kichwa ikutaki
You feel like your head does not want you entirely.
kabisa. Daudi anaomba anasema, nafsi yangu umuhimidi nani?
David prays, oh, says, oh my soul,
Nafsi yako inaweza ikatekwa na kutumika kinyume na wewe mwenyewe.
your soul might be captive and it
Very true.
Na ukajikuta unajiua wewe mwenyewe.
will be used against you. And you find yourself suicidal.
Ndio ule unashangaa mtu anatafuta sumu kunywa.
That's why you find someone looking for a poison.
Anatafutaje sumu?
Why would they look for poison?
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Siongeagi bure, ndio haya sasa.
I don't speak in vain.
Yes, my Father.
This is what is happening.
Ukiona naongea ujue nimetakiwa kuongea.
When you see
Oh yes, my Father.
Na haya ndio majira niliyotakiwa niongee.
me speaking, just know I'm ought to speak. And these are the seasons
Amen.
Bwana Yesu makofi mazuri.
that I ought to speak.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Usiwe
Do not be
mwepesi kupuuza roho ya uadui.
easy to despise the spirit of enmity.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Baba, asante kwa sababu ya neema yako Jesus.
Father, thank you for your grace.
Yaani naona mpaka damu.
I see the blood.
Unajua damu?
Do you know blood?
Unajua damu?
Dear.
Blood.
Naona ajali, damu, watu wanakufa ovyo.
I see an accident, blood. People are dying mysteriously.
Nikitoka hapa naomba wapewe chupa tano tano ya kunywa.
When you're from here,
Oh yes.
give them 5 bottles each.
Asante baba.
Mama, mnachotakiwa
Mama, what you need
Ndio baba.
wakati wa kunywa mnaombea matumbo yenu.
to do
Sawa.
while you drink the cup, pray for your wombs.
Sawa eh? Eh?
Sawa.
Roho ya uadui iondoke, mnabeba wenyewe.
The spirit of enmity to flee because you're the ones who carry it.
Ele baba. Sasa jana tulikuwa na
Na hiki kitu kimetokana na waamuzi wa wenye boma.
This has come from the judges of the clans.
Halo?
Hello?
Nisema ama niachane nazo?
Should I speak or leave it
Amen.
Yasije akanikuta.
aside? Let it not befall me.
Hata akinikuta, ukipigana na mimi unapigwa na Mungu.
Oh yes. Thank you, Jesus.
Even if it does, when you fight against me, you fight against God.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Glory to Jesus.
Wale cha muhimu tunyooshe mambo. Mama, nendeni madhabahu.
Let us straighten things.
Hii ardhi tutaifanyia kazi.
Asante baba.
We'll deal with this land.
Sawa eh?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Eh, tutaifanyia
Kazi.
We'll deal with this land.
kazi. Hawa mama wangeachwa, mimi nakuhakikishia ukweli, wangekuwa ng'ambo.
If they had left them alone, I tell you, they would have been so far.
Walikuwa na vitu vichwani.
They had things in their heads.
Wakapigwa mpaka wakarizika na kupigwa.
They were stricken until they were satisfied.
Na ugomvi na mtoto.
Ha?
Jana tulikuwa na ugomvi na mtoto wangu sana.
Anasemaje?
Jana alikuwa na ugomvi na mtoto wake.
Jana alikuwa na ugomvi na mtoto wake.
She was in conflict with her child.
Kitu kidogo tu, wala sio kikubwa.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Say, in the name of Jesus,
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo,
from today,
Kuanzia leo, chochote
chochote kilichoasisiwa
whatever that is assessed
kilichoasisiwa na
na ufalme wa giza
with the kingdom of
ufalme wa giza
ya kiuadui
darkness, of enmity,
ya kiuadui
ili maisha yangu yaharibike,
so that my life can be
ili maisha yangu yaharibike,
leo ikatiliwe mbali.
devoured, let it be cut off
leo ikatiliwe mbali.
Pe Yesu makofi mazuri.
today.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Jesus.
Thank you Jesus. Nenda madhabahuni ukamshukuru Mungu.
Asante Yesu. Go towards the altar. Thank God.
Hii ardhi tutashughulikia na hiyo roho itatoweka.
We'll deal with this land and that spirit will flee.
Amen. Thank you, Jesus.